Kiwa mabano, mstari ambao unaweza toka ukariri hata kama ulikuwa hujashika mistari, basi na kualika kwamba huo ndio mstari wako ambao utakuwa mstari wa kichwa. Wako watu hapo wakiwaambia wameshika mistari mingapi ya Biblia hawajui, lakini Diamond akianza kuimba nyimbo anaimba nyimbo mpaka chorus na mpaka wanavyocheza anajua. Kwa hiyo wengi nasema imani kujumuisha upendo unapata baraka. Watu wengi wanakimbilia katika kupata matokeo, wanahitaji baraka, lakini hawajajipanga ni namna gani wanazipata baraka. Mtu kukwambia ubarikiwe baraka ziwe juu yako ni kitendo kirahisi sana, lakini ili uweze kupata hizi baraka kuna namna lazima uanze kuzifanyia kazi. Imani ni mambo ambayo hayaonekani. Unapopiga gia katika gari lako unaona tu umeweka gia namba moja, lakini haufahamu kule kwenye gearbox ni namna gani yale meno yanavyoingiliana. Lakini pia baada ya kupiga gia, matairi yanapokea hiyo kazi ya kuanza kwenda, unaona una move mbele. Ili uweze kuendelea na gari lako vizuri, ukipiga gia alafu chini hamna matairi, hauwezi kusonga mbele. Kwa hiyo imani ni gia na upendo ni matairi, lazima vishirikiane. Watu wengi wanaona matairi ya gari kirahisi, kwa sababu hata kule ndani asipoingia kwenye gari anaona gari linazunguka. Hivi ni vitu ambavyo unaweza ukamwelezea mtu yeyote, gari ina matairi manne, lakini kama ni semi-trailer utasema ina matairi mengi zaidi ya hayo, lakini haujui ina gia ngapi. Kwa hiyo imani yako jinsi inavyokuwa imani kubwa, ndivyo unavyoweza kufanya mambo makubwa zaidi. Lakini pia kwa gari kubwa gia zinavyokuwa ziko nyingi, ndivyo pia na spidi na mwenendo wa ile gari unakuta unakwenda sawa sawa. Lakini pia gia namba moja ni gia ambayo inakusaidia wewe kuondoka, na zile nyingine utaona zinafuata. Kwa hiyo katika somo letu tunasema imani kujumlisha upendo ni sawasawa na baraka. Hii pia tunaipata katika kitabu cha Wagalatia 5. Nitasoma Wagalatia 5 mstari wa 14, lakini pia ukienda nyumbani au kama umeona hapo utasoma pia Luka 10:27. Ni maneno ambayo yanafanana, na ukiona maneno yanarudiwa zaidi ya mara moja kwenye Biblia, ina maana ni msisitizo, ni kitu cha msingi. Ukiona baba anang'ang'aniza binti awahi kurudi nyumbani saa 12, anajua kuna kupika, anajua kuna kusaidia kazi nyingine, lakini anakuandaa uje kuwa mama bora. Hataki kusikia mke wake analalamika kwamba mama anarudi saa 4. Kwa hiyo tutasoma Wagalatia 5 mstari wa 14 kwamba tumekwisha kupiga gia, lakini sasa je, upendo ambao ndio una apply matairi yanakanyaga ardhi, aidha kuna lami au hakuna, ndio kitu ambacho kitakusababisha wewe uweze kusurvive katika maisha. Neno la Mungu linasema Wagalatia 5:14, maana torati yote imetimilika katika neno moja, nalo ni hili, umpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa hiyo sheria, torati na taratibu ambayo vinatufanya tuweze kukaa katika hii dunia. Ukitaka kuapply upendo, apply pale ambapo kuna shida. Upendo pale mtu ambaye amekuudhi, yule unatakiwa umpende. Ukiweza kufanya hivyo, utagundua kwamba unasonga mbele zaidi. Lakini anasema umpende jirani yako kama nafsi yako. Watu wengi siku hizi hawawapendi majirani zao. Unaondoka asubuhi, ni mama ni baba, unamwaga mtoto wako vizuri, unasema sweetie I love you, alafu house girl ambaye unamwachia mtoto nyumbani unamwambia alafu wewe paka nije nikute watoto hawajaoga na hawajaosha vyombo. Kwa hiyo mtoto wako unamuita sweetie, unasahau kwamba yule house girl ndio jirani yako. Yeye unamwambia paka nikute vyombo vimeoshwa. Kwa hiyo kama paka unamwachia mtoto wako, ina maana mtoto wako ni panya. Haujampenda jirani yako. Unafikiri jirani ni yule wa nyumba ya jirani? Hapana. Je, house girl wako analala pale unapolala? Analala mahali pazuri? Anakula chakula kizuri ambacho unachakula wewe? Kumbuka unamwachia mtoto wako ambaye umemwajiri wewe kwa ajili ya kumlipa mshahara, lakini wakati wa kumwaga mtoto wako unasema honey I love you, unamkisi kabisa. Ila wakati unamwaga dada unamwambia nikute hizo nguo umezifua paka wewe.
Alafu unatarajia mtoto wako na yeye hatakuwa na tabia kama hizo. Kwa hiyo ina maana ule upendo tunaozungumzia hapa usiishie kwa mke wako na kwa watoto tu, uje ufike uende mpaka house girl unakaa naye, huyo ni mtu muhimu sana, yule ni ndugu kabisa. Kwa hiyo Mungu anatukumbusha kwamba tutumie upendo, tu apply upendo. Leo hii unaona watoto wengi wanafanyiwa vituko. Huyu binti akikasirika au kama ni houseboy, akishindwa kumpiga mtoto wako atapiga mpaka mifugo kama ni houseboy. Yaani hasira zake anatafuta mahali pa kuishia. Sasa ni bora apige mifugo, lakini hasira zikija zikarudi kwa mtoto wako ambao unampenda, hakika utakuja kugundua kwamba hauja apply kama somo linavyosema, imani kujumlisha upendo sawa sawa na baraka. Unaona nini katika kichwa chako? Wewe unaona namna ambavyo watoto ambao wanataka wawe na upendo, lakini wewe uonyeshe upendo kwa house girl. Mtoto akikua na yeye atakuwa hivyo hivyo. Tushirikiane pia kusoma neno la Zaburi ya 133 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Zaburi ya 133, uone namna ambavyo familia siku hizi zimeacha upendo na kuhamishia sehemu nyingine. Anasema, tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Yaani mnakaa pamoja lakini kwa umoja. Ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni, yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake. Anasema kama umande wa Hermoni ushukao milimani pa Sayuni, maana ndiko Bwana alikoamuru baraka, naam uzima hata milele. Ukiwa na upendo utaombea wenzako wafanikiwe. Kwa hiyo kutaka baraka ina maana ni pamoja na wewe kuonyesha namna gani mnavyokaa pamoja. Siku hizi mkifika nyumbani, kila mtu anawasha simu yake, amenunua data, amevumilia mjini kote, amefika nyumbani, mtoto ndio wakati wa kuanza sasa kuonyesha upendo kwa mtoto wako, wanahamia kwenye simu za mkononi. Simu zimegeuka ndio zimekuwa namba 1. Hata Mungu hajawekewa kipaumbele hivyo. Laiti tungeweka kipaumbele katika kumjali na katika kumjali mtoto wetu au katika kumkumbuka Mungu na tukaacha simu zetu pembeni, leo hii tungekuwa tuko tofauti. Kwa hiyo upendo ndio nishati pekee. Tuna nishati ya umeme, lakini siku hizi kuna watu wanatumia umeme ambao unatoka TANESCO, lakini kuna umeme unatumia sola. Upendo haujawahi kushindwa. Kila mtu hapo ulipo kwenye biashara yako unaongea vizuri na jirani yako, ama ukifagia unaishia tu kwako? Kingdom Business tunafundisha pia kwamba inatakiwa tujali mazingira. Sasa upendo wako umeonyesha kweli umejali kuweka mazingira vizuri, umefagia paka kwa mwenzako, unamsalimia, au unapita ukiamka asubuhi ukijafika kwenye biashara wewe unaanza kufungulia redio lakini hujasalimia jirani. Kwa hiyo yako mambo ambayo yanasababisha baraka zetu tusipate, kama somo inavyosema, imani kujumlisha upendo ni sawasawa na baraka. Kanisani wanakuombea upate baraka, lakini baraka umezizuia wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe ndio umekuwa kipinga baraka, kwa sababu unafanya mambo ambayo hayako vizuri. Na wengine wanaonyesha upendo kwa ndugu zao tu, au anaonyesha upendo kwa mtu ambaye anajua baadaye atamsaidia, atakuwa na maslahi na yeye. Upendo hausemi hivyo. Yesu Kristo alitupenda sisi pamoja na dhambi zetu. Hakujalisha una mapungufu gani, alikupenda kama ulivyo. Lakini wewe leo unachagua, unawapenda tu watu weupe, unawapenda tu Wamasai wenzako, unawapenda watu warefu kama wewe, na ukiona watu wafupi unasema hii ni mbegu imetokea wapi? Hatunaga kwetu mbegu fupi kama hizi. Umeanza kuchagua na kubagua watu. Mungu ni pendo. Mungu anampenda kila mmoja ambaye unamuona. Kwa hiyo baraka zinakosekana siku hizi, sio kwamba Mungu alichokiahidi kwamba hakipo. Amesema unataka kupata baraka zaidi, ndio hivyo kwamba hakikisha unapenda wenzako kama vile unavyojipenda wewe. Kujipenda wewe ni kuonyesha, ili tuweze kuona matendo, ni kuonyesha unavyoweza kuwapenda majirani zako, unawajali. Una gari au una pikipiki, unapita jirani yako amesimama nje, unajifanya unaongea na simu ili usimuone, lakini gari ni Mungu amekubariki, Hiyo baraka ni pamoja na kuonyesha majirani zako. Sasa unafanyaje ili uweze kutoka hapo? Maanake inawezekana unasema sasa hii imeshakuwa jamu, kweli sipati baraka, sina imani, sijajumlisha na upendo, ndio maana baraka hazijaja. Cha kwanza, jifunze kuombea wenzako mema. Wewe ombea wenzako mema pasipo kujali itikadi zao za siasa, pasipo kujali umri wao. Hakikisha unawaombea kila wakati. Tutasoma Ayubu 42 mstari wa 10. Kitabu cha Ayubu 42 mstari wa 10. Neno la Mungu linasema, kisha Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu hapo alipoombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza. Ayubu alikwisha kuwa amefilisika, muflis. Kama ingekuwa ni benki, wangeambiwa sasa tunaiweka chini ya BOT. Yaani wewe huwezi kufanya kazi tena peke yako, ni umefilisika, na wale watu ambao walikuwa wanakuamini tunakabidhi. Wako watu wamefilisika, leo hana rafiki. Anasema huyu alikuwa na biashara kubwa sana. Unaona yale magari, unaona zile nyumba, zile zilikuwa za yule bwana. Yule bwana habari yake imeishia hapo. Johnny, Johnny, Johnny sio yule Johnny wa zamani, sio huyu, unamwona alipopauka. Lakini Ayubu pamoja na kwamba alijua watu wengi walifika mahali wakaanza kumbeza, yeye alifika mahali katika Ayubu 42 akawaombea. Ukimwombea rafiki yako, ukimwombea jirani yako, Mungu anarudisha double, unapata double bando. Huko mianzini ni mara ngapi umewaombea asubuhi watu mnaofanya nao kazi? Ni mara ngapi umewaombea staff wanaofanya kazi na wewe? Kuacha tu majirani, wale ambao mnafanya nao kazi vizuri. Kama mwanzo nilivyoelezea kwamba house boy na house girl umekwisha kuombea, au hata kwenye sala unabagua, unasema Mungu akubariki mwanangu Glory, mwanangu Sofia na mwanangu Jafet, lakini mle ndani unaishi na vijana ambao majina yao huyataji. Wako hapo kila siku, ndio wanakupikia, ndio wanatunza bustani. Ukiondoka ulinzi pamoja na security camera, lakini bado kuna watu ambao wako wanabakia na nyumba yako. Yuko dereva ambaye anawaendesha nyie, mnaomba safari, mnaenda safari ndefu, mnaenda Dar es Salaam, lakini unashangaa mtu anaombea safari kataja majina yote. Dereva kwa vile wanamlipa mshahara hajamtaja kwenye sala. Kwa hiyo jifunze kuombea wenzako. Uko shuleni, ombea wenzako pia wafaulu, sio wewe peke yako. Tumpende jirani yako kama nafsi yako. Katika sala watoto wakikusikiliza wanajua kabisa mama anabagua. Kwa hiyo wanaanza kuona kumbe huyu house girl sio ndugu yetu, kumbe yeye sio wa muhimu. Ndio maana watoto wanawajibu vibaya ma house boy na ma house girl, kwa sababu wanaona wewe jinsi unavyowafanyia. Kwa hiyo jamii ilivyobadilika imekosa upendo, imekosa upendo kabisa. Inafika mahali unasema simpigii huyu kwa sababu na yeye hanipigii simu. Hapana, mtu ambaye anafanya mabaya, wewe fanya mazuri, tenda wema uende zako. Huo ni msemo ambao wameukopi kwenye Biblia, wamekopi kwa sababu wameona kwamba Yesu yeye mwenyewe hakuonyesha ubaya, aliendelea kukua akionyesha namna gani ambavyo upendo una apply. Tusome Luka 2 mstari wa 52, kitabu cha Luka mlango wa 2 mstari wa 52. Neno la Mungu linasema, naye Yesu akazidi na kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Mungu alihakikisha kwamba cha kwanza anampendeza Mungu wake kwa kuonyesha upendo, lakini pia aliwapendeza wanadamu. Wanadamu ni mimi na wewe. Ni mara ngapi umeonyesha kukua katika imani kwa kumpenda Mungu? Na ukimpenda Mungu ambaye Mungu yeye ndio mwenyewe ndio upendo, yaani wewe upendo wenyewe ndio Mungu. Ukitaka kutafuta upendo ni Mungu mwenyewe. Sisi tunatafuta upendo, lakini Mungu mwenyewe ni upendo. Kwa hiyo alipomtoa mwana wake pekee, yeye alivyokuja akakua kwetu sisi, alionyesha jinsi ambavyo alivyokuwa na hekima na aliendelea kukua akipendeza Mungu kwanza na pia kupendeza wanadamu. Tumebakiza dakika chache kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Kingdom Business tunamshukuru Mungu kila inapokaribia Ikifika dakika na 59 kabla tujaingia katika dakika 60 nyingine, tunamshukuru Mungu. Hii tunaonyesha upendo kwa Mungu. Mungu hali chips mayai, Mungu anakula shukrani. Kwa hiyo kama ulikuwa unataka kumpa ofa Mungu ya chips kuku, na kufundisha leo, mpe shukrani. Ukileta chips kuku kwa watumishi au kama umepeleka mayai kanisani, hiyo wanakula wachungaji. Mungu anahitaji shukrani. Jifunze kila inapofika muda dakika 60. Mungu yeye ndo Alfa na Omega. Kila wakati watu unakuta wanakimbizana na mambo ya dunia. Kila wakati watu wamekuwa wakihangaika na biashara, watoto wameenda shule, mashamba, watu wako makini sana. Akianza kudhulumiwa shamba ndo atakuja siku shamba lake limerudi ndo anamshukuru Mungu. Usimshukuru Mungu kwa pale tu ulipotoka kwenye majanga makubwa. Jiwekee namna ambayo itakufanya wewe umshukuru Mungu kila wakati. Wakati atakapoingia mwalimu mwingine atakwenda kumshukuru Mungu, na hiyo itaonyesha kwamba namna gani ambavyo Kingdom Business tumeona kwamba lazima turudishe shukrani kwa Mungu. Kwa hiyo kila siku, kila wakati unatakiwa umshukuru Mungu. Na nimkaribishe mwalimu atakayefuata ataendelea na somo lingine, naye atamshukuru Mungu. Lakini niwakumbushe kwamba zile baraka zako ulizokuwa ukizikosa, inawezekana mistari ya neno la Mungu unaifahamu sana, lakini ni mara ngapi umetoa muda wako kumshukuru Mungu? Wako walioamka hapa, Mungu anakuona umeamka asubuhi kama kifaranga cha kuku, moja kwa moja hata kusema asante na kushukuru Mungu kwa siku hilo njema. Hujachelewa. Mungu wetu yuko na sisi kila wakati. Kingdom Business tunakuja kila wakati tunakukumbusha namna ya kumshukuru Mungu. Tumeona shuhuda. Tulikuwa tuko nane nane tunafundisha namna ya kumshukuru Mungu. Tumeona watu wamesikia siku moja tu, kesho yake anasema kuna mambo makubwa yamemtokea katika biashara yake. Biashara nane nane ni kwa ajili ya kuonyesha watu, lakini walifika mahali watu kawaambia no, mshukuru Mungu, fundisha watu namna ambavyo wanaweza kumshukuru Mungu. Kwa hiyo watu wameondoka. Inawezekana wewe uko Arusha, watu wametoka Dar es Salaam leo hii wamejifunza kumshukuru Mungu. Wewe bado unasema hii ni dini gani? Hawa ni watu wametokea wapi? Wanaleta mapokeo mapya. Mungu wetu ni Mungu wa mafunuo. Ukiona haupati mafunuo, angalia imani yako, angalia upendo wako umewapply. Lakini kingine, angalia Mungu wako unamshukuru mara ngapi. Kwa hiyo hiyo ndio imekuwa shida ya kila mtu. Mungu wetu anaanza na sisi mwanzo wa mwaka, anamaliza mwisho wa mwaka. Anaanza na sisi mwanzo wa mwezi, anamaliza na sisi mwisho wa mwezi. Anaanza na sisi mwanzo wa wiki, anamaliza mwisho wa wiki. Anaanza na sisi mwanzo wa siku, anamaliza mwisho wa siku. Anaanza na sisi mwanzo wa dakika, anamaliza na sisi mwisho wa dakika. Kwa hiyo inapofika dakika 59, jifunze, weka alarm. Unawezekana ukawa unasema nitasahau. Weka alarm kama unaweza kuweka alarm siku ambayo unaenda kwenye interview, siku ambayo unasafiri asubuhi, unaweka alarm kwenye simu. Kwa nini usiweke alarm wakati unamshukuru Mungu? Lakini wako watu wanasema, je, usiku nitakumbukaje? Kama unalala saa 4 au saa 5, mkabidhi Mungu yale masaa yaliyobaki. Lakini ukiamka usiku ukagundua kama bado dakika chache za kumshukuru, mshukuru Mungu. Lakini kama unalala saa 3, jifunze kumshukuru Mungu in advance, kwa sababu inawezekana ukapitiwa na usingizi. Lakini kama utaamka ukaona umepata muda wa kumshukuru Mungu, usiku ndo mambo yanayopandwa, mambo machafu, magugu yanapandwa katika watu, katika ndoto. Kwa hiyo jifunze kumshukuru Mungu. Basi nimkaribishe mwalimu, muda wa kumshukuru Mungu umefika, na Mungu akubariki.
Okay, tumshukuru Mungu dakika moja, alafu tuna kipindi kingine tena.